Ndugu watazamaji wa vipindi vyetu, sasa tukiwa na Mama Nakiete tutamuuliza maswali kidogo ili na watazamaji wengine waweze kufaidika. Mama Nakiete, unaonaje ufugaji wa sungura?
Mimi ninauona ufugaji wa sungura ni mzuri tu. Kwanza tunajitafutia kipato sisi wakina mama na hata wakina baba pia. Kuwafuga wanyama hawa ni wazuri, wanaongeza kipato na sio wanyama wanaosumbua hasa katika ufugaji, kwa sababu sungura hawana maradhi, hivyo ufugaji wake ni rahisi sana.
Tunashukuru, umeona ni faida za ufugaji wa sungura. Sasa labda nikuulize tena, changamoto za ufugaji wa sungura ni zipi unazokumbana nazo hasa?
Changamoto ninazokumbana nazo ni hasa kipindi cha kiangazi, kwa sababu sungura wanatumia sana majani, hivyo wanapendelea sana kula majani. Kiangazi kinapokuwa kimetokea au wakati wa kiangazi, ulishaji unakuwa kidogo unasumbua, kwa sababu wanatafuna sana majani hawa wanyama, hivyo inabidi kuwalisha pumba kwa kipindi hicho, na ukiwa pia unawapa majani unatafuta.
Kwa changamoto hizo kama ulivyosikiliza kwamba kipindi cha kiangazi chakula cha sungura kinakuwa ni cha shida. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo. Labda tena Mama Nakiete nikuulize, unawashaurije wakina mama walioko nyumbani, kazi zimekuwa ngumu siku hizi, unawashaurije waweze kuingia kwenye ufugaji wa sungura?
Ninawashauri wafuge wanyama hawa, ni wazuri, kwa sababu wanyama hawa kwanza ni nyama nzuri kwetu sisi wanadamu tunapoitumia, ni nyama nyeupe. Sungura ni nyama nzuri sana, hivyo na pia tunajiongezea wakina mama kipato. Ufugaji ni mzuri, unapothubutu kufuga unakuwa unaongeza kipato kwa namna yoyote ile.
Tunakushukuru sana mama kwa kuweka hamasa hiyo kwa wakina mama, na pia kwa kuongeza wakina mama au vijana mliomaliza chuo. Kwa hiyo ufugaji wa sungura ni fursa, na mkija hapa sungura wanapatikana kwa wingi kama ulivyosikia, bei zake ni nzuri, 30,000, 20,000, 10,000. Pia na banda la sungura kama unavyoona. Kwa hiyo unaweza ukanunua kupitia kwake au ukapitia kwetu Mkulima Smart tukakueleza mabanda bora yalivyo. Kwa hiyo basi, ndugu watazamaji na wasikilizaji, kuendelea kupata vipindi hivi muhimu na vizuri, usiache kusubscribe kwenye akaunti zetu, kushare na kucomment ili uendelee kupata vipindi vizuri na uendelee kujifunza.